Habari gani mwanafamilia Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tusikilize hapa verse ya pili, beti ya pili kutoka kwake Cheed.
Sawa.
Ngoma yake ya Ndoa, ngoma fulani hivi kali kwelikweli ya Kinyamwezi, ngoma fulani hivi ya kupiga kwenye mambo ya send off, kwa sababu hii tunasema tunasubiri ndoa ya halali ndoa.
Kwa maana yake hapo kwenye engagement nini yale lazima yahusike haya.
Ya.
Kwa hiyo Harmonize siku aliosema kwamba Alikiba kamwimbie watu wanasema amemdharau, inabidi dogo ataimba kwa niaba ya Alikiba.
Nimelipata chaguo.
Ataimba dogo. Hatari sana.
Nimelipata chaguo, no.
Unaona hapo?
Hatari sana.
Nimelipata chaguo.
Nimeivulia nguo.
Ishivulia nguo lazima nioge.
Sawa?
Ndoa yo.
Ah, oh.
Ndoa. Sawa.
Kali.
Ngoma moja makini sana. Mimi nikija nikafungua ile lebo yangu nitakuwa naiba wasanii. Yaani nitakuwa nafanya usajili kama wanavyosajili mpira. Unamwona huyu hapa ni mkali, natumia pesa kumchukua. Kwa wakina Ibla, wakina nani, wakina yani
Mkataba sijui anavunja kwa milioni 600.
toa pesa. Pesa inaongea. Kwa hiyo pesa itakuwa inaongea, alafu naweka lebo nakuwa na vijana wakali kinyama. Alafu nakuwa natengeneza wana kimataifa zaidi. Ndio mpango wangu. Sasa wanakuwa tu na wachaacha wasanii wakali kama hawa.
Wasanii wakali unakuta hawana support.
Hawana support yoyote. Hata makolabo yani weka hata mabaki voice huko kwa magoma kina Drake.
Ya kweli. Aha, anasemaje huyu kijana?
Wendo nuru yangu niangazie mtima,
Wewe ndo nuru yangu, niangazie mtima.
Kama yani unajua Alikiba alichukuaga vijana ambao walikuwa wanamfanania yeye, wanamfanania.
Wanamfanania sauti.
Ukiangalia yule Ketuga ndo basi kabisa yani. Wanaona majina watakufuata we sababu kama Alikiba ya na yani yule Alikiba akamchukua Cheed akamwambia mdogo wake tu ndo kidogo, kwa sababu ni wa familia tu, acha tu kuweke, lakini mdogo wake alikuwa anatakiwa asiwe kwenye lebo kwanza, atafute mwingine tena akae pale.
Alafu yule jamaa hata kuongea.
Kwa upande wangu mimi ningekuwa ndo Alikiba. Sema Alikiba anakuambia ndo msanii anaimba baada ya Cheed, mdogo wake anafuata. Au sasa hivi anakuambia Abdukiba. Abdukiba yuko vizuri sana.
Ananizidi hata mimi.
Hawezi kumfikia yule kijana, yule ni hatari sana yule. Yule jamani ni hatari sana. Lakini hapo kuna Tom Flavour, msanii mzuri anaimba ya Kituga.
Hata mfalme kama kanaeka poa hivi eti.
Wametoa ngoma na Alikiba. Lakini kama vile wanataka kutoa sijui kuna ngoma nakuona kama wanakuwa na kusipusa Tom Flavour sini wako na Alikiba sini inaitwaje hiyo ngoma. Kwa mambo ya end yani mpaka sana Tom Flavour vipi tena na wewe brother? Mbona umekata? Unajua kuna fulani alivuma vuma baada ya kuingia kwa mara yupo na offshore mara ni tukasema jamani mwisho wa siku kashatulia. Alikiba si naye pia atumii nguvu, angetembea na yeye, angetembea na upepo kidogo na boost yani, kwa sababu unajua bosi wao kidogo sio mtu wa kike.
Kumbe bora angeng'ang'ania pale pale lilo penzi.
Yani jinsi Alikiba yeye alivyokuwa kwenye mziki mpaka akafikia hapo alipo, hakutegemea mambo ya kike. Sasa anataka na wale ndugu zake wote wapite mle mle kwenye ule mstari. Lakini unataka wakati unabadilika, mziki unabadilika, lazima kidogo utafute makiki nini, mara umenunua gari ya milioni 600 umedumbukiza baharini, yani hivyo tu akuongelee, yani jamani.
Dunia ishabadilika.
Sasa Alikiba ni low key sana, yani hapendi mambo ya kiki yale.
usijenipanga mafungu, nyota ukaja kuizima.
Sije ukanipanga kwenye mafungo. Yaani manake michipuko ikawa ni mingi.
Nyota kaja. Mara uko na huyu, kesho uko na yule, mwisho wa siku nyota kwa nyota yangu kazima.
Thamani yangu ikaisha.
Zake Mungu akujalie uzima, sina haraka unipeleke nyumbani,
Ya. Ndio, sina haraka.
Ana haraka unipeleke nyumbani.
Unipeleke nyumbani. Si bado ndoa haijafika.
Sawa?
hata tushinde njaa, penzi yanaga kinyongo kaji,
Hapo pa moto.
lakini njaa ni njaa.
Hapo tu mnaongeaga tu, lakini heshimu njaa.
Hata tushinde.
Kwamba njaa hata tushinde njaa na kuona tuna furaha. Na kuona fresh. Msemo wa Wema Sepetu tulikuwa tunakaa wiki nzima, just imagine 1 week bila kula kweli. Labda njaa mnaongelea njaa, si labda watu wasema labda njaa za mastaa sio zile zetu sisi ambao tuko huku chini. Sababu njaa ndio kama kuna mtu anatwanga kokoto, yani anapiga anapasua mawe. Ni kama kuna mtu anakuangua mle tumboni. Sisi tunakaa wiki nzima hatuli, unafurahia. Mimi nikipenda nimependa kweli, hata njaa sisikii.
Yaani makauli ya kwenye vitabu tu ya wazee wafalme, Mfalme Juha.
Longolongo amezoea, bebe nipe somo,
Aha.
sweetie te amo.
Sweet te amo.
Oh baby give me some more.
Yo.
Yaliyo moyamo.
Unajua Cheed ukimtazama ukimwangalia na anavyokuja kuimba vitu hivi tofauti. Mwili wake hauendani na sauti yake.
Yeah. Na sauti yake.
Give me some more. Yaani afu kicheke mshikaji gentleman fulani hivi nini makini.
Unajua hii sauti angekuwa nao nani?
Kama Kaibla hivi.
Au ka Diamond.
Simba huyu. Ah, Simba mno.
Mwili wake sana mdogo.
Isha kwa jamaa.
Sasa Diamond tunamuonaga anavyosemaga.
Baby. Yeah, lazima yani ndio maana Diamond akiimba vile wanasema jamaa vipi? Yaani mwili ashakuwa mtu mzima afu ile kuibana sauti ingekuwa tunatoka nacho tu ile ya moja kwa moja inakuwa fresh. Mwili yani sasa hivi Alikiba si ile tu ndio hivyo hivyo.
Mbona hata Alikiba naye hivyo hivyo tu. Yo!
Yep. Jela sujela kubishi. Yaani sauti fulani imetoka.
Alisema ukisha kuwa mkubwa nitakuimbe ma hip hop.
Naweza tajilazimisha kama kina Fidikio. Kosha the don don. Yaani jamaa fulani hivi.
Tuwafunge midomo, tuzidishe kipimo.
Ah.
Huo ndo mtazamo,
Huo ndo mtazamo wangu.
Tuzidishe kipimo.
mashimo, bado ubani wa ndoa,
Ndoa.
Ndoa ndoa.
tunasubiri ndoa
Ndoa.
ya halali ndoa.
Ndoa.
Ndoa ya halali.
Oh, oh.
Bonge la ngoma. Sasa tunachohitaji kutoka kwa Konde Boy na wasanii wote wa Konde Boy support kwa kijana na video pia ionekane kweli ya ndoa nini freshi, iwe kali, ili tuweze kuona kijana wetu wanapata kitu ambacho hawakuwahi kukipata before, kipindi wako kwa King Kiba.
Video. Na video pia iwe kali.
Yop. Kwa hiyo sasa watu Harmonize anakuwa anajitahidi kufanya kitu ambacho ni bora zaidi. Bora zaidi kwa vijana hawa waone tofauti ya King pamoja na Konde Boy. Sio mbaya, Mungu amefanya, Mungu amekatakata maumbo, ngoma ya moto, ngoma nzuri zaidi. Nimeelewa sana ndoa.
Kwenye nani yake hapa akaja akaandika as you know marriage is a good thing, kwamba kama unavyojua bwana kwamba ndoa bwana ni kitu kizuri sana. Anasema kwamba ni kitu ambacho kwa namna moja au nyingine inakufanya unang'ara completely. Inakufanya unakuwa completely hata katika nusra za kiimani.
Okay.
Unakuwa anasema kwamba ni kitu ambacho hata wazazi na ndugu jamaa na marafiki wana enjoy. Kiukweli ni kitu kizuri sana. Stream, download kwenye digital platform zote. Anasema producer hapa ni Terio na Wambaga. Afa akaja akasema hapo kama yuko kwenye YouTube, Audiomack, Apple Music, Spotify, Boomplay, kote huko ngoma inapatikana.
Sawa.
Tumsupportini kijana.
Poa.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.